Inaleta ugumu. Kwa mfano mechi unakuta hazionekani kwenye TV. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi sana yanafanyika, mieusho mieusho tu, umeelewa, frustrations nyingi, lakini siku hizi baada ya mambo kubadilika, pamoja bado wanafanya, lakini sio kwa level kama ile. Mechi zipo kwenye TV. Unajua kuna mechi ishakuwa kwenye TV, kuna vitu automatically vinaepukika. Kwa mfano ile zamani ile michezo ya kucheza na waamuzi, kwamba ukija hapa watu washazungukia waamuzi na mwamuzi anajua kabisa, anakuuliza mechi iko kwenye TV, unaambia haipo kwenye TV, ambaye tuendelee kuzungumza.
Mm.
Lakini mechi iko kwenye TV, hawezi kufanya ujinga wa aina wowote, kwa sababu anajua kabisa ile ndo career yake, si ndio? Kwa hiyo kinacho matters the most ni mipango tu ya kawaida na kuandaa timu. Kwa mfano jana wachezaji tulishazungumza toka juma lililopita kwamba moja hapo ya moja issue nyingine ya zamani ilikuwa ni ile uoga, yaani kwamba anatoka mtu anakwenda away, wanakwenda na hofu, wanacheza na hofu, wanakuwa wanaogopa, yani unakuta ile room ya creativity inapungua.
Mm.
Kwa hiyo most of the time unakuwa kwa nyuma, wachezaji karibia 11 na golikipa wote wako nyuma ya mpira.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni shida kushinda katika mazingira hayo, lakini nowadays you see kwamba watu wanakwenda na plan. Kwa mfano jana Tanzania ilikuwa na watu watano nyuma, si ndio?
Mm.
Alafu ikawa na watu wawili kati, ikawa na watu watatu mbele.
Mm.
Nani wale Benin ilikuwa na watu watatu nyuma, afu ina watu watano kati, ina watu wawili mbele.
Nyuma. Mm.
Kwa hiyo ile game wale walikuwa na ile game ilikuwa kwenye katikati ya uwanja, ilikuwa ni advantage kwa Benin kwa maana ya possession. Ndio maana jana uliona possession kwa muda mwingi ilikuwa kwao, kwa sababu walikuwa wengi sana in number katika eneo la katikati ambao ndio sehemu ya kucheza mpira.
Mm. Mm.
Na Stars walikuwa wamejiorganize vizuri kuhakikisha hawawapi nafasi nzuri za hatarishi kuja kwenye goli la Stars. Pamoja na Aishi jana alidaka mipira mingi,
Mm.
lakini ukiangalia zile headers ambazo zilikuwa zinapigwa au mashuti alikuwa anapiga na mkuta alipokuwa kwenye nafasi, sio kwamba zilikuwa ni clear chances kwamba mtu anapata nafasi ya sekunde 3 kudecide kwamba mpira ni upress kule. Kwa unakuta kwenye kugongana gongana na ugusa kipa anadaka, kwa sababu shuti moja ambalo alifurahi akaenda akapangua ikawa kona ile, si ndio?
Mm.
Lakini niliona namna ambavyo substitutions zilikuwa zinafanyika. Hakuna kitu ambacho mimi nilimsifu mwalimu na benchi lake la ufundi wakati anamuingiza Lusajo na Manyama, si ndio?
Mm. Mm.
Kama uliangalia wale Benin walikuwa wameswitch kucheza pamoja kwamba walikuwa na advantage ya kupossess mpira katikati, lakini wakaamua mpira kuipitisha pembeni na kupiga mipira mirefu.
Mm.
Ehe, umeelewa? Sasa pale kitendo cha kuingia Manyama alikuwa anatakiwa wachezaji warefu, kwa sababu wale sio wanapiga mipira mirefu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo takiwa ingia watu warefu. Ndio maana Manyama alivyoingia nikasema hii ni smart move, kwa sababu yule alikuwa ni mtu mrefu, kwa alikuja naye kuongeza idadi ya namba katikati. Na ndio nani Kennedy Juma was very comfortable jana na Mwamnyeto, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Nova na Feitoto jana walitaabika sana kwa sababu ya ile formation jinsi ilivyokuwa. Wao walikuwa wawili ule muundo, na wale mimi kwangu mimi ndo walifanya sana kazi kubwa mno, umeelewa?
Na muundo ule muundo wa timu.
Kwa sababu muda wote walikuwa wanakimbia na lile eneo, wewe umecheza katika lile eneo, timu ni katikati, kwa sababu wakati mnapokuwa na possession wale viungo katikati wale holding midfielder wao ndo wanafanya decision zote kwamba timu iende sasa kwa tempo ipi, timu sasa hivi irudi nyuma ipumzike, ni kulingana nyinyi mtakavyoamua kucheza.
Mm. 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 Yeah.
Lakini mkilose possession nyinyi mnakuwa kwenye disadvantage, kwa sababu nyinyi ndio mnatakiwa mkimbie sana kuliko mtu mwingine yeyote katika lile eneo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa ndio maana wale mabwana wawili mimi kwangu mimi yani wale mabwana mimi ndio naona yani walikimbia most of the time kutokana na lile eneo walikuwa wanacheza, lilikuwa lazimu kufanya hivyo. Muda pekee wa wale kupumzika ni kama wangeweza kuja watu wengine kuja kuziba katikati kuwafanya wao at least wapate nafasi ya mtu mmoja kupumzika, lakini nafasi haikutokea. Ndio maana uliona hata substitution ya Feitoto ilikuwa inahitajika kwa sababu alikuwa ameshatumika ile bila kuwa na mpira, kwa sababu most of the time akatakiwa akimbie.
Mm.
Kwa hiyo ile ilisaidia nishati
Na Shafi, hilo ndo eneo pekee ambalo watu wanakula sana kilomita. Yaani hizi 13, 14 kwa mechi kawaida kabisa.
kawaida. Kwa hiyo na of course mechi kubwa kama ile uliona nafasi aliyopata Msuva.
Unaipata, unatulia, unaitumia. Baada hapo ukishakuwa mbele kwa goli moja, na nyie game plan inabadilika sasa, kwa sababu uchezi tu ili kufunga magoli, unacheza kwa ajili unacheza pointi 3. Ndio ilikuwa kipaumbele. Mmeshafanikiwa kufunga goli, then mnacheza tu kwa ajili ya kupata pointi 3. Hata wakati ule Kennedy Juma nilikuwa naangalia game na Isa, si ndio? Kuna watu ambao wakasema, "Oh, Kennedy Juma kila saa anabutua." Nikamwambia hapana, kwa sababu hawa mabwana muda wote wanashambulia. Kwa hiyo the best idea ni kuchukua ule mpira kurudisha kwao ili waanze upya. Si ndio? Na kwa sababu watu wengi wanaangalia kwa TV, wanataka waone watu wana sambusa zile. Si ndio? Lakini kumbe watu wanakuwa na mipango ya
Alafu yaani unajua shida ni kwamba mtu anatoka kuangalia mechi labda Spain na Belgium, anakuta kwamba Spain wako kwenye pressure, lakini bado wana hold pressure, wanapasiana, wanatoka. Kwa hiyo anafikiria kwamba ile ni level ambayo hata Tanzania, kwa sababu kama mnavyoshambuliwa, ina maana namba kubwa ya wapinzani wenu iko kwenye box yenu.
Inaweza kawa rahisi.
Mnachotakiwa kufanya ni nyie mnawezaje sasa kuwahamisha kutoka kwenye box yenu kwenda kucheza mpira kwao. Sema kwa namna ambavyo labda beki anakuwa hayuko comfortable kupiga, kwamba analenga anapasia wapi. Hiyo ni part of defend. Kwanza una clear, then baadaye kucheza vizuri kuna kuja. Sababu unaweza kusema ngoja nitulie, ukanyang'anywa ukafungwa, unaweza kwa nini hata kutoa nje? Kwa hiyo kwa defender kucheza salama huwa ndio kitu cha kwanza bila kitu chochote. Ndio maana unaweza kusema ah, mbona yuko peke yake yule afikabutua? Kwa sababu yeye kwenye mafunzo kwamba kucheza salama, alafu kutulia, hiyo pia huwa iko ndani ya mtu,
Utulivu wake mwenyewe.
yaani yeye mwenyewe. Lakini kama defender anatakiwa tu kucheza salama. Sasa ile yeye una kitu gani ndio ile wakati inatofautisha kati ya akicheza Shafi na akicheza Farani. Mimi nachokiona kwenye timu ya taifa ni kwamba tunaendelea, yani tunaendelea kujijenga. Ukiona timu inaweza ikatoka ikaenda ikapata matokeo away, unaona kabisa sasa kuna hatua tunapiga. Kwa hiyo zile yale matamanio yetu, ikiwa tutajipa muda tunaweza tukafika kwa namna ambavyo tunakwenda. Na mimi na hofu yangu tu ni kwamba haya matamanio na matarajio ni makubwa mno, yanaweza yakatufanya tena tukaanza upya. Mimi ndo hofu yangu, lakini kusema njia tunayokwenda bado sio njia mbaya, ni njia salama. Ukiangalia uwiano wa umri kwa wachezaji sasa hivi waliopo, unaona kabisa ni wachezaji ambao wana miaka 5 6 ya kucheza, asilimia karibu 70. Kwa hiyo tunaweza tukafika hata kama shortcut hii ikishindikana.
Na umezungumza hapo, mara nyingi unakuta pale tunapohitaji kitu matarajio yanakuwa makubwa na tunapoangukaga.
Na tukianguka tunaanza upya.
Tunaanza upya. Nikirejea hapa Farhama, nitakuja kusikia na kutoka kwako. Shafi amezungumza vizuri, lile gepu kubwa la timu kubwa na timu ndogo linaenda linapungua, nafasi tunaweza tukavuka.